Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza 2 mstari wa 12 hadi 17. First Samuel 2 verse 12 up to verse 17, na tutabarikiwa.
Tutasoma hapo mstari wa 12. Na rĩrĩ, tumepata?
Soma ndio waweze kufunguaga haraka.
Haya, tuendelee.
Endelea na kusoma.
Na rĩrĩ, ariũ a Eli maarĩ aganu mũno, matioĩ Jehova, tondũ rĩ, ũrĩa athĩnjĩri Ngai acio mamenyerete gwĩka maũndũ makoniĩ andũ arĩa mokaga kuo nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ o wothe athiĩ kũruta igongona, ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai ĩgathiĩ nyama-inĩ ĩkĩrugwo ĩna njibĩ na ĩna mĩthece ĩtatũ guoko, ĩgakĩmĩtobokia nyũngũ-inĩ ya kĩgera kana thuburia kana gĩteng'ũ kana nyũngũ ya rĩũmba, nayo nyama o yothe ĩrĩa ĩrĩthecagwo ĩrĩthecwo na njibĩ ĩyo ĩkarutwo nayo, mũthĩnjĩri Ngai agethiĩra nayo. Ũguo nĩguo mekaga kũu Silo, mageka Isiraeli othe arĩa mathiaga kuo. 15 Ningĩ rĩ, ona maguta matanacinwo, ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai ĩgathiĩ ĩkera mũndũ ũrĩa ũkũruta igongona atĩrĩ, heana nyama ĩkarangĩrwo mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ũndũ ndangĩoya nyama yaku ya ndugo tiga o ĩ njĩthĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio angĩmĩra ũũ, amba ũrũgame hanini mũira wa mũcine maguta, na thutha ũcio ũcoke woe o ta ũrĩa ũkwenda. Ndungata ĩyo ĩkamũcokeria atĩrĩ, aca, ũkũnengera oro rĩu, kwaga ũguo ngũmĩyoera na hinya. 17 Naguo wĩhia wa anake acio wakĩrĩ mũnene mũno mbere ya Jehova, nĩgũkorwo andũ nĩ manyararaga ũhoro ũcio wa kũrutĩra Jehova igongona. Na Mungu alibariki neno.
Amen. Tunaliheshimu jina lako Jehova, wewe ni Mungu. Kuwa nasi tunapomega mkate katika meza yako Jehova. Nafuga maroho yote yenye huzuia neno lako kusikika. Mungu Baba, ninakuomba unitumie kama chombo watu wako wakusikie. Nafuga roho yote ya kusinzia, roho ya uzembe, roho yote inashikaga watu wanasikia hawataki neno. Na kushukuru nasema ni asante. Kwa jina lako Yesu tuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuongea kuhusu kujiinua ama roho ya kujiinua. Bwana asifiwe. Roho ya kujiinua wakati imekuingia inakufanyaga ujione mkubwa kuliko watu wote. Mwathani agocwo. Hiyo roho ikikuingia hautakagi kushauriwa. Ni kwa sababu inakuonyeshaga wewe unajua. Mwathani agocwo. Hiyo roho inapokuingia inakufanyaga uwe unafanya vile wewe unataka. Mwathani agocwo. Vile unataka tu. Ikikuingia inatakaga ikutawale. Mwathani witũ akumio. Na ukijaribu kuambiwa na mtu uko na hiyo roho, mnaweza kosana vibaya sana. Mwathani agocwo. Hii roho inafanyaga watu wengi kuisha. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio mũriganĩtie andũ nĩ mathiraga. Nilikuwa ninaona ya kwamba Mungu hapelekanagi na mtu yeyote ako na moyo wa kujiinua. Haleluya. Na huyu mtu mwenye ameingiwa na hii roho hatakagi kupewa mashauri. Wakati wowote utakawaiona mtu akikushauri unakasirika, jua tayari uko na hiyo roho. Mwathani agocwo. Bwana yako akienda kukuambia kitu, unasikia amekukosea sana, ni kama unaweza mkoga gome moja alafu umwambie ni joy.
Bwana asifiwe. Ukienda kuambiwa kitu na mchungaji urarigwo ati uyu na tutũrainie nake ndoĩ nĩ njũĩ maũndũ macio. Ni kwa sababu hiyo roho inafanyaga na huku ndani unasikia ukiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii roho ikikuingia hautakagi kurekebishwa. Kwa hivyo siku ya leo tutaifugia njia katika. Na mtu akikasirika, kitu ya kwanza anasemaga ona nĩ nguma kanitha ũcio. Nĩkĩ gĩtũmaga first of all warakara kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga mbere nĩ kuma kanitha? Mwathani akumio. Hiyo inakuaga roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko imetuambia basi hawa wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama iliyokuwa katika kuokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Eli alikuwa na wanawe wawili, mmoja alikuwa anaitwa Hofni na mwingine alikuwa anaitwa Finehasi. Haleluya. Maandiko inasema walikuwa hawamjui Mungu, ijapokuwa walikuwa watoto wa makuhani, watoto wa kuhani, kwa sababu Eli alikuwa kuhani wakati huo, alikuwa the high priest, niye alikuwa anafukisha uvumba, niye alikuwa anafanya madhabihu, na alikuwa na wanawe wawili. Na hawa wanawe wawili, maandiko inasema walikuwa hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna dhambi mbili walikuwa wanafanya. Dhambi ya kwanza, walikuwa wanakula nyama ya makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu yeyote walikuwa wanafanya, if at all they were serving, what they did did not glorify the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhambi mbili walifanya. Dhambi ya kwanza, walikuwa wanakula nyama ya makuhani. Mwathani agocwo. Hizo zamani, ukisoma in the book of Leviticus, kuna zile nyama zilikuwa zinakuliwa na makuhani, shoda, na ingine ilikuwa sijui inaitwa aje, kifua. Hata sahihi mtu yeyote kuhani akikuja kwako, kuna ile nyama unafaa kumpatia. Mwathani agocwo. Mũhunjia ndaheagwo gathagu. Halo. Kana nyama ina ihĩndĩ atinde agĩka ũũ. Mwathani akumio. Kuna ile nyama kuhani huaga anapewa ya heshima, unamwekea na kisu hapo. Kwa sababu ni sanduku la agano limefika kwako, no ti ũmũhe mũgongo. Mwathani agocwo. Na mani atĩ tondũ nĩ marĩa mahoro na matumbo. Watu atĩ ndona nĩ njereirwo ndauga ngũrugĩre tũmatumbo, ĩra ũcio ũngĩ ndungata ndĩrugagĩrwo mahu. Mwathani agocwo. Pastor Agnes angĩgacera gwaku ndũkanamũrugĩre matumbo atĩ tondũ nĩmo ma haraka. Hallelujah. Is a priest, ni kuhani. Mtu yeyote ameteuliwa kwa Bwana. We ngomeno ndakwĩra ũreke hunjĩrie andũ. Mwathani agocwo. Mtu yeyote ambaye ni kuhani ameteuliwa anafanyaga madhabihu, hakuragi ile mutura ya damu. Andũ arĩa magũraga kamũtura karĩa ga thakame, ũcoke ũrũgame hau ũtũhunjĩrie. Kũu nĩ kũrĩa kĩndũ na muoyo wakĩo. Haleluya. Mtu yeyote anafanya madhabihu, kuna ile chakula hakurangi. Mwathani agocwo.
Na mtu yeyote mwenye anafanyaga madhabihu hakurangi mahali popote. Ndumwire ndarĩa kũndũ o guothe. Ĩĩ, koguo rĩu ũngĩkona ndungata yakwĩra ndĩkũrĩa, anyue maĩ, maĩ macio marũgamĩrĩra irio. Mwathani akumio. Atĩ tũkĩrĩkia mathiko harĩa gĩtheri na kĩrĩa atĩ nĩ kũu nĩ tumĩte. Bwana asifiwe. Kuna zile nyama kuhani anakulanga. Sasa hawa wana wa Eli, they were so wicked. Ile nyama ya kuhani ndio walikuwa wanakula, kwa sababu ilikuwa wamejitengenezea kitu ya chuma iko na pembe tatu. Sasa wanaangalia ile nyama wanataka, wanaikula. Haleluya. Mũndũ ũrĩa watũmwo taithi nĩ mũndũ na ndakinyie. Haleluya. Kũu nĩ kũrĩa nyama yake ya mũthĩnjĩri. Haleluya. Mũndũ ũrĩa wahoya namba nĩ mũndũ ndungata ĩteithio karega. Kũu nĩ kũrĩa nyama ya Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩ warakara atĩ tondũ rĩu nĩ ndakũria atĩ rĩu ingĩtua kũgũrĩra ndungata ũkaigua warakara ũkaiga arega kuona niĩ nĩkĩ. Kũu nĩ kũrĩa nyama ya mũthĩnjĩri. Mwathani agocwo. Sasa walikuwa, they were so wicked, walikuwa wanakula nyama ya kuhani. Kitu ya pili, walikuwa wanalala na wanawake wale walikuwa wanafanya kazi in the temple of God. Hallelujah. Wale ushers, wale wamama wanatumika kwa madhabahu, wale wana wa Eli, because they were so wicked, walikuwa wanalala na wale wanawake. Mwathani agocwo. Hakuna dhambi Mungu anachukia kwa kanisa kama usherati. Ambia mwenzako usherati. As far as umeitwa God minister, you are ministering somewhere. Mungu hapendagi wale watu wako na roho ya usherati, na sio usherati tu, kutamani wanawake wa wenyewe ama kutamani wanaume wa wenyewe. Haleluya. Ni kwa sababu kuna dhambi ingine haufanyi na mwili, unaifanya na akili. And that is called secondary level ya uovu. Ya ile unaona mwanamke unamtamani, ile unaona mwanaume unamtamani. Hiyo ni kama kufanya dhambi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa waovu, walikuwa wabaya, na hawa wana wa Eli ndio walifanya hata ufalme wa baba yake umalizwe na Mungu. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Katika wokovu huu tuko nao, mtu yeyote aliye hapa anaweza ingiwa na spirit of sons of Eli. Haleluya. Saa ile unasikiaga unajua kila kitu, hiyo ni roho ya wana wa Eli. Mwathani agocwo. Hautaki kushauriwa, hautaki kuambiwa kitu, yaani wewe unajua. Hiyo ni kumaanisha uko na kujiinua ndani yako, umeingiwa na roho ya wana wa Eli. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili, wakati yule unafika unataka kufanya vile unataka. Mwathani agocwo. Ukiwahi ona mtu amefika level no oke kanitha no age guka na ndakuge kũ ona ndarĩ na thĩna. Ũrĩa mũndũ aiguaga no ũngĩnjũria kũu ndĩ. Mwathani agocwo. Roho ya kufanya vile unataka, no ũrute gĩcunjĩ na no wage kũruta. Ona kũngĩkorwo na igongona kũndũ rĩa kanitha no ũthi kana wage gũthi. Koguo andũ mangĩkuona no wega, ona mangĩ inyuĩ mũraria ngĩhunjia ngũmwĩtaga tũhunjie na inyuĩ. Mwathani agocwo. Atĩ ti itherũ no ũthi kũu na no wage gũthiĩ, yani uko na roho ya kujitawala. Hiyo ni roho ya sons of Eli. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho inakwambiaga kuhani ni rafiki yangu, hata nikikosea ndangĩhota kũnjũria. Mwathani agocwo. Hiyo ni roho ya wana wa Eli, their character. Ile character walikuwa nayo, walikuwa na roho ya mazoea, hawangeogopa madhabahu. They abused priestly authority. Hallelujah. Hawakutambua, hawakujua hata kama ufalme ulikuwa mikononi mwao, hawakuchukua vilivyo, hawakufanya mapenzi ya Mungu, walifanya mapenzi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati ule mtu anaonaga mimi ni mzee sana kwa hii kanisa, ona ingĩka ũndũ hatirĩ mũndũ ũngĩnjũria na ndiagĩrĩirwo nĩ kũũrio. Hiyo ni roho ya wana wa Eli, kwa sababu walikuwa wanaenda katika mahali kunapikiwa nyama ya kuhani. Wakiwa pale wanaigiza ile chuma, wanachukua ile nyama wanataka, na wangeweza ambiwa na kuhani mwenye anazitayarisha, goja kidogo hizi angalau mafuta ishike moto, wangesema nipatie ama nichukue cha nguvu. Mwathani agocwo. Walikuwa na roho ya mazoea. Mwathani agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ, roho ya mazoea. Wakati ule mtu ameingiwa na roho ya mazoea, anazoeaga kanisa, anazoea mamlaka ya Mungu, anazoea mafuta ya Mungu. Mwathani agocwo. Hakuna kitu kwa hii dunia baya kama wakati ule umefika mahali umekosa kujua dhamana ya madhabahu. Haleluya! Kama leo tumeambiwa ya kwamba mtu yeyote akikimbizwa na adui aingie kwa hii madhabahu, mkono wa Bwana utapiga maadui. Si hiyo ni dhamana? Haleluya! Siku moja nikawa mgonjwa sana na nikawa nimegojeka na sijui hiyo kitu ilinitoa wapi, na nilikuwa kwa barabara na nikaanguka chini. Wenye tulikuwa nao niliwaonyesha wanibebe, wanipeleke kwa madhabahu, waniwekelee hapo. Waliponifikisha kwa madhabahu nikarudiwa na fahamu na nikakuwa sawa, nikapigana na hiyo pepo ilikuwa inataka kunivamia. Haleluya! Ngai anenehe. Usiwahi kose kutambua dhamana ya madhabahu. Haleluya! Usiwahi kose kutambua uwepo wa Bwana katika madhabahu. Mwathani agocwo. Usiwahi kosa kutambua ya kwamba there is God sanctuary, na ukiingia hapo Mungu lazima apigane na wale ambao wanapigana na wewe. Mwathani agocwo. Hawa wana wa Eli walikosa kutambua, wakashikwa na roho ya kufanya vile wanataka. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. They mistreat God's people, kwa sababu wakati ule wanaambiwa goja hii nyama angalau mafuta ishike mafuta ichomeke iive, anasema hapana. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũnyitaga mũndũ wa gũkararania na ndungata. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio mũriganĩtie ndũkanakũnyite. Tigana na ũcio, ĩra ũyũ ũngĩ mwĩre ndũkanakũnyite. Ĩĩ. Mwathani akumio. Agakwĩra tiga gũthiĩ Mũrang'a, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ngĩtĩtwo ona ndĩmũrĩhĩre fare, lakini haujui ni nini imeonekana. Mwathani agocwo. Ũgathiĩ ũkaigua maũndũ na gũkũ ũrĩa mekĩka, roho ũrĩa ũtũmaga mũndũ akararanie na maguta. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie ndũkanakararanie, ũcio nĩ ũgwati. Mwathani akumio. Ndũmwĩre ũcio nĩ ũgwati. How to mistreat God people. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩkaga andũ kĩũndũ kanitha magaikara marakarĩtio nĩwe. Ta rĩu kwaya-inĩ ũgeka kĩũndũ ma andũ makuona nĩ kũnegena. Ĩĩ no ngĩmuona. Kana magakira ũũ magũkirĩire othe, gati ũraria nawe. Tondũ rĩ nĩũkũrariga nũ ũgũtumũka mbere. Ũcio nĩ ũgwati. Haleluya. Ũthiĩ haha he intercessor andũ makũrakarĩire, hatirĩ mũndũ rĩu tondũ kũrariga ũkwĩrwo atĩa? Ũkwĩrwo nũ? Ũkwĩrwo react atĩa? Mwathani agocwo. Never be a stumbling block. Haleluya. Mahali popote ambapo Mungu anatumikiwa, usiwahi kuwe stumbling block, yani kikwazo. Mwathani agocwo. Ngai anene. Andũ twabanga ũũ twaiga atĩ ithuĩ kwaya tũkũgũra uniform, ũkaiga ĩna goro mũno, koguo nĩwekĩra andũ aya angĩ roho wa kuga ĩna goro matingĩgũra, we wĩ kĩhingo. Mwathani agocwo. Toka haha he arahũka twauga atĩrĩ nĩ tũgwakĩra bishop kĩoro, ti ihinda rĩrĩ, Ngai. Mwathani agocwo. Tugoka haha he Dorokathi tukauga nĩ tũgũthiĩ kuona mwana na ũkaiga atĩrĩrĩ, ndiraruta. Mistreating God people, hiyo ni mistake. Hallelujah. Hiyo roho ilikuwa na watu walikuwa wanaitwa wana wa Eli. Mwathani agocwo. Ũngĩkona mũndũ ũragia andũ kanitha, ũngĩkona mũndũ ũragia andũ, eh? Mwathani agocwo. Akona roho ya wana wa Eli. Bwana Yesu asifiwe. No gũkũ gũtirĩ. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitagwa God's minister. Wakati Mungu amekupatia position. Wakati Mungu amekupatia position in the church or somewhere. Wakati umepewa mamlaka mahali, ninataka ujue ya kwamba Mungu huangalia vile wewe una behave in that level. Hallelujah. Ngai nĩaroraga atĩrĩrĩ, wakati ule amenifanya bishop, ni roho gani, ni roho ngapi zimeenda nyumbani kama zimeinama? Na nikiona mtu ameinama kama nimemkwaza, afadhali kwanza nisiende nyumbani nimuite to console, kwa sababu ninajua hiyo ni shida. Mwathani agocwo. Uliwahi kubali mtu aende nyumbani kama umemkwaza na uko in a position in the leadership? Mungu hatakagi hivyo, kwa sababu katika hiyo mamlaka yako itashukishwa. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, Mungu anaangaliaga in your level of your leadership or in your position, unaletea Mungu mazao gani? Mwathani agocwo. Ũrarehere andũ, ũrarehere Ngai maciaro marĩkũ? Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, andũ nĩ manyitagwo nĩ roho wa ũremi o kahora. Mwathani agocwo. O kahora ũkonaga andũ acio mena koremi fulani, no matirenda kwĩrwo, no matirenda gũkanio. Mwathani akumio. Ũcio nĩ roho wa ciana cia Eli. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ũngĩkaigua koremi karakũgĩa nyũmba-inĩ ya Ngai, regana nako. Haleluya. Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre regana na koremi. Koremi gagũtĩra gatũndũ o ũguo. Hatirĩ mũndũ ũngĩkũria, no hatirĩ ũndũ matingĩhota kũng'ethanĩra nawe. Ona niĩ bishop ndingĩkũria. We ngũrie ũrute turukara yaku. Mwathani akumio. Koremi kangĩ gokaga ũguo gakũng'athagia ikundi-inĩ. Mwathani agocwo. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ kana nĩang'athagia harĩa akoragwo ũguo. Tondũ aya maraheirwo ũtongoria rĩngĩ. Koremi kangĩ gokaga we. Kikundi wakikutana we hautaenda, ndũgũthi. Na hatirĩ mũndũ ũgũkũria. Mwathani agocwo. Tondũ rĩu kau nĩ koremi. Getagwo koremi. Haleluya. Koremi kangĩ gagũtĩra kanitha ũguo ũguo. Ĩ na gũka thaa iria ũrenda, kau nĩ koremi. We unajua malaika alisema tuingie hapa saa 3. Koremi kangĩ kanyitaga andũ ũguo gagũikara ũguo kaiga, kengore ũrĩa wahunjia Bible study ĩyo ĩthirĩte ũrĩa ndigua ũrĩa mare. Kau nĩ koremi. Mwathani agocwo. Koremi kau rĩ gatũmaga ũremere nginya mũthuri waku, ũgakoraga agwĩtia kĩndũ ũgetua ndũnaigua. Ũkoria atĩ ĩha cati ĩrĩa ya white, ũkarora TV, agakũria rĩngĩ. Rĩu rĩa gatatũ rĩ, nĩ ũgũgũthũkĩrwo tondũ ũrenda gwĩtua ndũrai. Mwathani agocwo. Ngeithĩria ũcio mũriganĩtie mũreheria koremi kau Ngai arona. Twaiga tũcemanie worshiper, we ndũgũka. Koremi kau kararĩ na ciana cia Eli. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ twainaga atĩ ũremi ti mwega waciarwo naguo watũmire ciana cia Eli ciathiĩ mbara-inĩ ciaga gũcoka, ithe wao akĩgwa na gĩtĩ. Mwathani agocwo. Agũire na gĩtĩ na gĩka atĩa? Sami ndũnanjũrĩria wa Samueli kana ena koremi.
Ndiakwĩra gũkũ tũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe. Namba 16 imesema tena, ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoe kadiri roho yako itakavyopenda, ndipo husema sivyo, lakini shati unipe sasa hivi, la hunipi basi nitaitoa kwa nguvu. Hivyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, na maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya the wickedness of the sons of Eli walifanya watu wachukie Mungu na wachukie zile dhabihu Mungu huwa anatolewa. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nikuulize, mahali unakaa uliwahi fanya mtu achukie wokovu, aseme he, kama wokovu ni ile akina fulani? Ni kwa sababu ile behavior umetoa hapo, umetukana watu, watu wameshindwa, ũyũ nĩ ũrĩa nyonaga, ũyũ nĩ ũrĩa nyonaga kanitha akĩina harĩa mbere. Kwa ile maneno umetoa. Mwathani agocwo. Ile mambo umefanya hapo, kwa sababu ya vile wana wa Eli walikuwa walifanya watu wachukie Mungu na wachukie zile sadaka ambazo Mungu hutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema yeyote atakosesha mmoja wa hawa atafungwa jiwe kwa shingo. Mwathani agocwo. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ kahe mũndũ ahĩtithĩtie. Kuna mtu yeyote umekwaza? Kuna mtu yeyote ako na kinyongo mahali kwa ajili yako? Kuna mtu yeyote akikukumbuka anasikia vibaya? Kuna mtu mahali roho yake imekwazwa na wewe? Kuna mtu mahali, kama kunaye, siku ya leo ni siku ya kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Verse 35 inasema hivi, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba ili iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Mungu amekuaminia mahali, unakosa kuwa mwaminifu, Mungu anainuaga watu wengine kwa ajili yako. Haleluya. Usikubali possession yako ipeanwe na Mungu ni kwa sababu ya ile uovu ya wana wa Eli. Haleluya. Roho wa hata kuna roho ingine inashikaga watu ya kudharau watu. Yaani ukaiga ati mũciari nĩ atĩa angĩnjĩra, nĩ atĩa angĩnjĩra. Ukikosa kuona mafuta ti umri. Haleluya. Ithe wa gĩthuka nĩ atĩa. Ukikosa kuona mafuta ti umri. Haleluya. Pastor Agnes angĩnjĩra kama hauwezi ona Mungu, ona mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bishop angĩnjĩra atĩa, angĩnjĩka. Kau gakoragwo ge kaũremi, na kaũremi kau rĩ gatũmaga mũndũ athire. Haleluya. Na kwa sababu hatutaki kuisha, ile ninataka kung'oa ni hiyo roho ya uremi. Haleluya. Ukiitwa na wazazi hauendi, ndũgũthi, ndũkũmera ndũgũthi na ndũgũthi. Ukiitwa na bosi wako hautasema hautaenda na hautaenda na hautasema hautaenda. Ũcio ti ũremi. Mwathani agocwo. Kukifanywa kitu wewe hautafanya na hautasema hautafanya na hautafanya. Ũcio wĩtagwo roho wa ũremi. Mwathani agocwo. Na hiyo roho haifanyangi watu wainuliwe. Mungu hawezi kukuinua ukiwa na hiyo roho unless ukubali ing'olewe. Kwa sababu Mungu anatakanga yule mtu akona moyo wa kutii, roho ya kutii, roho ya kutii. Ukitii naye Mungu anashuka kwa maisha yako, anakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akasema nitainua, nitajiinulia mtumishi ama watumishi walio waaminifu. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, tuondoe roho ya tweherie roho wake, tweherie roho wake, tweherie hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Wacha tusome Ezekiel 44 verse 15 ninapomalizia. Ezekiel 44 and verse 15.
Inasema, no rĩrĩ, athĩnjĩri-Ngai Alawii a rũciaro rwa Zadoku, o acio matũire maikaragia wega handũ hakwa harĩa haamũre hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatwarĩrĩirio na njĩra ciacio cio nyene igathenga harĩ niĩ-rĩ, acio nĩo magathengerera harĩ niĩ mandutagĩre, mandungatĩre, na nĩo makarũgamaga mbere yakwa mandutagĩre maguta o na thakame. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte.
Soma tena.
No rĩrĩ, athĩnjĩri-Ngai Alawii a rũciaro rwa Zadoku, o acio matũire maikaragia wega handũ hakwa harĩa haamũre hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatwarĩrĩirio na njĩra ciacio cio nyene igathenga harĩ niĩ-rĩ, acio nĩo magathengerera harĩ niĩ mandungatĩre, na nĩo makarũgama mbere yakwa mandutagĩre maguta ona thakame. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte.
Lakini makuhani Walawi wana wa Sadoki waliolinda ulinzi wa patakatifu pangu, hapo wana wa Israeli walipopotea na kuniacha, hao ndio watakaonikaribia ili kunihudumia, nao watasimama mbele zangu kunitolea mafuta na damu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hawa makuhani Walawi ambao wanaitwa wana wa Sadoki. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wamebaki wa kulinda mahali pale patakatifu wakati watu waliacha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sisi tuwe mabaki wa kulinda mahali patakatifu pa Mungu. Haleluya. Wakati huu wa kampeni, maana watu watamwacha Mungu kwanza wakahang'ire pesa. Mwathani agocwo. Wacha sisi tubaki tukiwa wana wa Sadoki, wale wa kulinda mahali patakatifu pa Mungu. Haleluya. Kwa sababu wana wa Israeli kuna wakati walikuwa wameacha Mungu, lakini kulipatikana watu hawa walikuwa wanaitwa wana wa Sadoki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kubaki watu wenye wanaweza linda kanisa ya Bwana. Mwathani agocwo. Kwa hakika useme hata iwe nini, hata iwe nini, niĩ ndĩ hau. Mwathani akumio. Unalinda mahali patakatifu. Mwathani agocwo. Mũndũ ũngĩgweta rĩtwa rĩa bishop wao ũigue ta ũkũmũrutĩra mbara, mwĩre we okorwo nĩ icio kira. Nĩ kũrĩ andũ ta acio? Wana wa Sadoki. Waku. Bwana asifiwe. Kuwe watu ambao wamebaki wenye wanaweza linda watumishi wa Bwana. Haleluya. Mtu akienda kuleta mambo ya Pastor Agnes namwambia shh. Mwathani agocwo. Mwingine akileta ya Deaconess namwambia we tia kurehe mbara haha, ndĩraigua ta ingĩaka na ngũhũre, tigana na ndeto icio. Mtu anaweza baki wa kulinda mahali patakatifu. Mwathani agocwo.
Huyo mtu ni nani? Ni mimi na wewe. Haleluya. Tusikubali watu wakitoka kwa njia za Bwana atĩ nĩ ithuĩ tũgũire tene. Rĩu ona nĩo maratũgwĩra, ithuĩ twagwĩte kabere. Yeah? Mũndũ auma kanitha rĩ, rekania nake. Haleluya. Mũndũ wothe wĩ nja wa kanitha ndangĩkwĩra wega wa gũkũ. Please. Haleluya. Agũkwĩra ũrĩa gũkũ kwĩ ngoma ona ndũcionaga cigagwo harĩa rungu ta nĩ ũgathiĩ ũhingũre. Rĩu ndahota gũkora gũkũ kanitha ũkĩũrũra harĩa rungu. Mwathani agocwo. Mtu yeyote ametoka kanisa hawezi kukwambia kitu mzuri. No akwĩrire ũrĩa mũhũthagĩrwo ũru, mũtirĩ hakiri. Mũtũraga mũkomereirio, we ona ũngĩrĩ na kanitha mũnene no ugĩte nĩ akũhingũra kanitha haha tũmũhingũrĩre. Nĩ harĩ? Hatirĩ. No ũrĩa ũkũheo nĩ Ngai anyone personally harĩa twaranĩrie one on one, one ngĩmũhe speaker na tũmwĩkĩre farewell. Mwathani akumio. Haleluya. Kuwe kuna watu wamebaki wenye wanaweza linda mahali patakatifu, kama vile wana wa Sadoki walibaki. Haleluya. Walibaki watu walipotoka kwa njia za Bwana. Tiga guikara muri andu atano ũguo wigua andũ maiga niona njigua ta ingiuma kanitha uge kaĩ ũgua atani. Oi, Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutafanya maombi ya repentance. Haleluya. Yes. Ile roho inatushikaga ya kutaka vile tunataka. Nataka tujue hiyo inakuaga dhambi mbele ya Mungu. Mwathani agocwo. Gwĩka ũrĩa ũngĩenda. Nyũmba yothe ya Ngai nĩ ĩrĩ watho. Haleluya. Na ukiingia kanisa ya Wakorino makoragwo macurĩtie harĩa atĩ kĩgongona nĩ mwaki. Nĩ ũrĩ waingĩra? Niĩ nĩ ndĩraingĩra hĩndĩ ĩngĩ ndatũmĩtwo gwa cũcũ ngĩmũigana ũũ. Kũingĩra tu kanitha. Wakati wazee wa kanisa walikuwa wanataka kupasua kanisa, Mungu akaniambia nifike, niambie huyo shosho ajisikie. Kuingia tu kwa kanisa umeandikwa kigongona ni mwaki. Yaani kanisa yote iko na katiba. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ndwendaga kwĩrwo, ũkamenya hena koremi ga kũnyita. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua utaki kukosolewa, ona ũngĩhĩtia ndũngĩenda kwĩrwo nĩ wahĩtia. Mwathani agocwo. Akũrie ni ndahĩtia kũ? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja Bishop Harrison, nitakwambia na yeye junior najua, akaenda kwa kanisa akiwa amevaa suit. Sasa hiyo alikuwa senior pastor. Amevaa suit vilivyo na saa. Kufika mwenye alikuwa juu yake akamwambia, na hiyo gari iko hapo nje nataka ing'are. Na hĩndĩ we na thuti. Mwathani agocwo. Ko nĩwe ũngĩekire atĩa? Ko nĩwe ũngĩekire atĩa? Wamuco. Ũngĩekire. Rĩu Samu nĩoka harĩa na thuti. Sam asikie hiyo gari ya bishop inataka kuoshwa. Na saa hiyo hakuna maji hapo kwa mfereji, ni uende ukachote. Haleluya. Alipoambiwa hivyo, aliingia akatoa koti, akatoa viatu, akatoa saa, akaomba mitungi, akaenda akachota maji, akasafisha gari ya mkubwa wake. Haleluya. Alipofika kwa kanisa aliambiwa, kutoka leo uhubiri dunia yote. Bwana asifiwe. Hiyo inaitagwa baraka ya kutii. Mwathani agocwo. Kwa hivyo njĩrĩra ũcio ũngĩ atige koremi. Na koremi kau karehaga roho, karehagwo nĩ roho wa kwĩyambararia. Mwathani akumio. Mahali popote unaishi, Jua kuna mamlaka. Kama ni kwako kwa nyumba, kuna mamlaka ya mzee na huwezi ipita. Ũngĩngora gwakwa riko ngĩruga irio, ngĩcihoyagĩra Mwathani ndahoya nĩgetha ndakinya harĩa metha-inĩ cirĩo. Mau nĩ mamlaka ma gwakwa. Haleluya. Ndakinya gũkũ ngaiga haleluya, mimi ndiye askofu, watu wote watii mamlaka. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tii mamlaka ya bosi yako, tii mamlaka ya kanisa na utabarikiwa. Mwathani agocwo. Roho ya kujiinua inakujaga saa ile kuna mahali Mungu amekutoa na kuna mahali Mungu amekupeleka. Haleluya. Wakati ule umeanza kusikia kama uko na kakitu, kwina korugarĩ kaingĩraga mũndũ nginya ga gũtharawa andũ ona arĩa matarĩ, na waigua mũndũ ahoya ciringi 10 ũgatheka tondũ rĩu wa mbere rĩu wĩ nacio. Ũcio nĩ roho wa kwĩyambararia. Haleluya. Kumbuka hata we siku moja haukuwa na hiyo 10 bob. Bwana asifiwe. Kana ũkore andũ magĩthara na nyeni harĩa tondũ nĩ mona cina raithi ũtheke Ngai. Andũ no matharanaga nyeni. Ndwĩre Ngai nĩ wega tondũ we ndũtharanaga. Bwana asifiwe. Kuna roho mbaya sana inaingiaga watu. Saa ile wameanza kuinuliwa. Ukiona watoto wako wamebarikiwa, nyenyekea kwa Mungu. Haleluya. Ukiona bwana wako ako kazi, nyenyekea kwa Mungu. Haleluya. Ukiona unaweza kulipa nyumba, nyenyekea kwa Mungu. Haleluya. Na uongeleshe watu vizuri, kwa sababu Mkikuyu alisema ukikula ukishiba funika tumbo. Wakikuyu ni wa kionohu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Umebarikiwa. Wacha turudi kwako. Katika nyumba yako kuna mtoto wako mmoja, na huyo mtoto wako ni muasi sana, anafanyaga kitu inakuudhi. Na githĩ gũtirĩ? Ta njoera guoko ũguo tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mwana ta ũcio. Anjoera tu. Thĩ ndarĩ tũndũ ekaga, ũkaigua wĩ mũrakaru ma. Mwathani agocwo. Umeona huyo mtoto? Ũrĩa wamũkania nĩguo egwĩka. Mwathani agocwo. Si tuko na hao watoto? Jiulize kama Mungu anakuonaga kama huyo mtoto. Tokorwo Ngai akuonaga ta mwana ũcio. Ũcio waku ũguo ũiguaga akũremeire. Haleluya. Ta njĩra ũcio mũriganĩtie tokorwo Ngai akuonaga. Ta ste. Bwana asifiwe. Na nĩ ũhoyaga Ngai eherie mũigua ũcio. Agakwĩra wega wakwa nĩ ũkũiganĩte. Mwathani agocwo. Ukiangalia huyo mtoto wako mmoja mwenye anakuletaga juu, ujiulize, Mungu, unanionaga hivyo? Saida niko katikati ya watu, unanionaga kama huyo mtoto wangu? Ati nikimwambia usiende Kawangware atakuwa huko. Acoke oke hwaini akwĩre niĩ ndikona ũru na mũndũ nĩkuo nyuma, wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa weka atĩa. Mwathani agocwo. Ũrĩa akũrakaragia nginya agacokanĩria nawe, toko nĩguo ũcokanagĩria na Ngai, ũgacokanĩria na ndungata ciake ũtekũmenya. Mwathani agocwo. Leo tunaomba msamaha. Hallelujah. We are going to pray for the repentance. Mahali popote Bwana niliwahi fanya vile ninataka. Niĩ ona rũcinĩ ndokĩra Ngai nyambire kũhera tondũ gũtirĩ mũndũ mwega he Ngai. Ndaruta sin offering ndĩra Ngai nĩ ũnyonete. Mwathani agocwo. Maana kila neno huwaga linanena, na hii ni sauti ya Bwana. Na ndio unaona kwa hii kanisa tunaomba watu wapende Mungu, wapende maombi na neno. Si umeona hiyo message ya maombi? Bwana asifiwe. Tuambie Mungu atusamehe mahali tumekuwa tukifanya vile tunataka. Kuingira kanitha rĩrĩa tũrenda, twatĩra no tũtĩre. Ndũramenya wĩ God minister, no wĩke ũrĩa ũngĩka. Wĩre Ngai ũmũthĩ, theria na ũthambie nĩgetha nduĩke ta wana wa Zadoki wale walibaki wa kulinda mahali patakatifu. Bwana asifiwe.
Tuombe Mungu atusamehe. Kuna wakati mwingine huwa tuna serve ourselves rather than God. Yani mambo yako unaiweka mbele kuliko mambo ya Mungu. Yani maundu maku, kaundu gaku no gekirire nda, kau ona ndũngĩenda no ka Ngai, kau ona ndũrĩ na thĩna nako. Unaweka mambo yako mbele. Tuambie Bwana, tusamehe kule tumeweka mambo yetu mbele, tukasahau na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulikosolewa ukakasirika, hĩndĩ mũndũ akuthengereire akakukosoa tu cha uzuri, ukimũrakarĩra ũkĩigua na ndũkamwarĩria. Bwana asifiwe. Haleluya. Nisalimie hivi nikwambie, mtu mwingine alisema ati yule mtu anasemaga hata waiongelesha mtu, ati huyo ni mbaya kuliko shetani. Ati kwa sababu shetani wanaongeaga na Mungu. Anamuuliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Haleluya. Wanarudishiana. Anamwambia ni vile umemsigira. Rĩu we ugaga ndũkarĩria mũndũ ũrĩa atĩ ũkorwo wĩ mũru gũkĩra ngoma. Tondũ ngoma na Ngai nĩ mekaga atĩa? Ũrĩra Ngai witũ rũĩ. Mwathani agocwo. He mũndũ augire ndũkarĩria. Ndũkĩmenya wĩ mũru gũkĩra. Tondũ Ngai na nĩ mekaga atĩa? Nĩ moranagia nĩ ũnyoneire. Na nĩ wega ũtanauma nyũmba ĩno wĩke atĩa? Ũmwarĩrie. Ũtige gũkorwo wĩ mũru gũkĩra. We ukiangalia vile shetani anachoragwa, Ũcoke ũigue wĩ mũru kũmũkĩra. Acoragwo aikarĩte ũũ moko ena hũma na magego manene ekĩte ũũ, yani kitu strange. Mtu yeyote hapa nikimwambia chora shetani, no wone mĩcongo ĩrĩa ĩngiuma, ucoke ũigue atĩ we ni mbaya kumliko. Si ni vizuri kusamehe mtu? Bwana asifiwe. Roho ya kufanya dhambi kama tumejifichia. Hiyo ni the spirit of son of Eli, wicked son. Wale watu walikuwa wabaya sana, walikuwa wanafanya vile wanataka kwa kanisa, kwa nyumba ya Bwana. Wake ati no wigue nĩ ngũbanga itĩ icio, ndigũcibanga, nĩ kũbangia andũ angĩ. Hiyo ni the wicked spirit of sons of Eli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame na miguu yetu, tuambie Bwana atusamehe na atusaidie kuwa tunafanya mapenzi yake. Tuwe wana wa Zadoki, wale walibaki wa kutetea mahali patakatifu.